Na kama bado hujasubscribe, na ukumbusha usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Tiba za Asili TZ, lengo usipitwe na video zote zijazo. Na leo tupate faida kwa mti wa mtopetope. Na imani mti wa mtopetope watu wengi sana wanakuwa wanaufahamu, na wale wasiofahamu vizuri basi unaweza ukanitoa maoni hapo chini nikakupa namba ya WhatsApp nikakutumia picha mbalimbali hususani zikionyesha na matunda yake yamezaa. Na mti huu na maajabu yake, una faida zake tele kitiba, una faida zake tele kiafya. Na faida namba moja ya mmea huu au ya mti huu wa mtopetope ni dawa mujarabu ya uvimbe wa tumbo. Kwa wale wanaosumbuliwa na uvimbe wa tumbo, basi cha kufanya unatakiwa uchimbe mizizi ya mti huu wa mtopetope. Chimba mizizi yake, ukishachimba ikatekate, ioshe, then tia kwenye chungu. Ukishatia kwenye chungu, alafu chota maji glasi kubwa, tia, kishachemka yatabaki nusu yake, ndio utatumia kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, kwa wewe mwenye uvimbe wa muda mfupi. Lakini kwa wewe mwenye uvimbe ambao unafika mwaka na kuendelea, basi tumia kwa muda wa siku 14. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi, kwani watu wengi sana ishawasaidia hii. Tumia, usidharau, na mambo yatakuwa mazuri na utaleta mirejesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Pia mmea huu wa mtopetope una nguvu, una maajabu zaidi ya kutibu ganzi. Kama unasumbuliwa na ganzi usoni, ganzi miguuni au ganzi mwili mzima, cha kufanya unatakiwa uchimbe mizizi ya mti wa mtopetope. Chimba mizizi hiyo. Ukishachimba mizizi hiyo, unatakiwa uipaepae kwa kuyaondoa yale magamba yake. Utaipapaa, ukishaipapaa tia kwenye chungu ambacho unachotaka kuinjikia. Zeni tia mafuta ya nazi, tia na mafuta ya taa, alafu tia na maji, weka jikoni, inachemka. Unaifunika juu huku, au unaweza usifunike. Ikishachemka, ikipata joto, ndio utaipua chini, ndio utatumia kuchua katika hiyo ganzi. Fanya hivyo asubuhi na jioni kwa muda siku 7 kwa wewe mwenye tatizo la ganzi la muda mfupi. Na kwa wewe mwenye tatizo la ganzi la muda mrefu, fanya hivyo kwa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 14, mambo yatakuwa mazuri zaidi, kwani wapo watu ambao wameshatumia na ikawasaidia. Kwa hiyo usidharau, tumia na mambo yatakuwa mazuri. Pia mmea huo wa mtopetope una nguvu, una maajabu zaidi ya limbwata la mapenzi. Na kwa wale ambao wanahitaji labda kumshika mpenzi kiganjani, kwa wale wanahitaji labda sengine kumrudisha mpenzi au mpenzi kumshika kiganjani, cha kufanya unatakiwa majani yake hayo uyachume yawe mengi. Ukishachuma akiwa mengi, utayaanika. Ukishaanika utatwanga, utapata unga wake. Unga huo utatumia kuchoma asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 kwa manuizo husika ya huyo unataka kumnuiza, au utatumia kumtilia muhusika katika chakula, katika kinywaji kwa manuizo husika, na mambo yatafanikiwa. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumia, hakika utafanikiwa, kwani dawa hii ishawasaidia watu wengi mno. Kwa hiyo hauna budi usidharau, yani usidharau, tumia na mambo yatakuwa mazuri. Na pia vile vile kwa wale ambao wanahitaji Kama nilivyosema, kumvuta aliye mbali. Kuna mwingine utakuta anamtaka mwanamke, lakini sasa mwanamke huyo bado anang'ang'ania misimamo yake ile ile ya staki staki staki, anakuwa haeleweki. Pia kama utayafahamu majina yake, unaweza ukatumia kumnuizia kwa kuchoma unga wa majani hayo kwa manuizo husika kwa muda wa siku 7. Pia vile vile kuna wengine watapata mafanikio kwa muda wa siku 1, siku 2, inategemea na mwili wako ulivyo, pia na mwili wa huyo muhusika ulivyo. Kama mwili wake huyo muhusika labda una jini mahaba au mashetani mashetani, basi dawa hiyo haitofanya kazi. Na pia vile vile mmea huu ni hutumika kupata kazi kwa wale ambao wenye certificate zao, lakini kila wanapoenda kuapply kazi wanakuwa hawapati. Wao wanakuwa watu wa kusindikiza wenzao tu, miaka nenda rudi. Basi pia unaweza ukatumia unga wa majani hayo kwa kuchoma kwa manuizo husika, na hakika kazi utapata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tumia kuchoma kwa muda wa siku 7 kwa manuizo husika. Pia vile vile nakushauri unaweza pia majani hayo unga wake ukaoga kwa lengo la kusafisha mwili nuksi mikosi, kwa sababu wengine wanakuwa na nuksi mikosi, ndio maana kile wanachokifanya kinakuwa kiendi, ngimbila ngimbila za kila aina, chuki. Basi unga wake huo fanya kuoga. Unaweza ukachanganya na majani ya kivumbasi. Majani ya kivumbasi na imani yanafahamika, ukatumia kuoga kwa manuizo husika kwa muda siku 1, na mambo yakawa mazuri zaidi. Naam. Na hapo katika kuoga lazima uwe na manuizo. Manuizo lazima uanze kutaja jina lako kwamba mimi fulani bin fulani, nia na madhumuni yangu ya kutaka kutumia dawa hii, kwamba unaweza ukahitaja miti kama kivumbasi. Kivumbasi ni mvuto wa mapenzi, basi nami nakutumia dawa wewe kwa lengo nahitaji nipendwe, nionekane, nithaminiwe, nuksi mikosi ziweze kuondoka kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Basi utaanza kuoga. Katika upande wa kumvuta aliye mbali, utaanza vile vile kutaja jina lako, alafu utataja nia yako, alafu ndo utaanza kuchoma. Pia vile vile kuna wengine wanahitaji upendo kazini, yani kupendwa na bosi. Pia vile vile unaweza ukatumia hiyo kama majina yake tunafahamu, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba mambo yanakuwa mazuri zaidi. Kuna bosi wengine wanakuwa na makelele, makelele sana kazini. Unakuta kwa mwanzoni kote mnaenda sawa, lakini baada ya muda utakuta kama anabadilika. Pia vile vile unaweza ukatumia dawa hii kama ni kumtuliza huyo bosi na mambo yakafanikiwa. Vile vile kuthaminiwa, kukiziwa haja, unaweza ukaitumia. Hata madalali wa viwanja, sijui majumba, ili wanakuwa na nguvu zaidi, wanaweza ukaitumia dawa hii kwa lengo wanapomshawishi mteja wao anakuwa anapumbazika, hii sehemu nzuri nini nini nini, lakini mwisho wa siku unauziwa kitu ambacho hakipo vizuri kivile, lakini ukija kuna nini ndo ushanunua hivyo. Na pia vile vile mmea huu ni mvuto wa biashara kwa wale ambao wafanya biashara. Kuna wengine wanafanya biashara lakini wateja wanakuja kwa kujivutavuta sana, wanakuja mmoja mmoja, lakini utakuta jirani yake wateja wanakuja makundi kwa makundi, tena wengine mpaka wanakaa foleni, lakini yeye wapi? Basi cha kufanya unatakiwa majani yake hayo uyaponde ponde, unaweza ukamichia sehemu hiyo ya biashara, uwanjani nini, au unaweza ukatumia unga wake huo kwa kuchoma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Utachoma, kuchoma nachomea kokote, iwe polini, iwe nyumbani, iwe wapi, iwe sehemu ya biashara, popote pale unakuwa unachomea kwa manuizo husika. Manuizo ni kitu muhimu sana sana, usichome tu bila manuizo. Na pia unaweza ukachoma bila kujifunika. Wengine wanasema unajifusha au unajifunika na nguo, yani maana kama unajifusha.
Hamna, unachoma tu, unaweka kitezo chako pale. Ukishaweka kitezo chako pale, unachukua ile dawa unaitia, unanuiza. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yanakuwa mazuri zaidi. Na mimi sina mengi zaidi, bali nakushukuru wewe ulionifuatilia mwanzo mwisho mpaka kufikia tamati ya video hii.